Mwili wa mwanamke umepatikana umetupwa katika magunia mawili mtaani Approved Likoni, kaunti ya Mombasa.
Mwanamke huyo hajatambuliwa, alikuwa amekatwa viganja vya mikono, shingo na miguu na kuwekwa kwenye magunia ya taka kando ya nyumba moja.
Na Francis Mtalaki anaarifu zaidi.
Mama mmoja labda ako na jambo.
Katika mtaa wa Approved Likoni, kaunti ya Mombasa, wakazi wamepigwa na butwaa walipoamkia kisanga cha mwili wa mwanamke ambaye hadi sasa hajatambulika ukiwa umekatwakatwa viganja, shingo na miguu na kuwekwa katika magunia mawili pembeni mwa nyumba moja. Kando yake ni magunia ya taka ambayo yalikuwa yanasubiri kuchukuliwa ili kutupwa.
Tumeamka asubuhi, tulipokuja steji ile kukaa uwanjani kufanya mazoezi, tukapata mtoto yapiga kelele, tukaja tukaangalia, tukapata kweli mwili umewekwa kwenye gunia. Tulivyoangalia kuona kweli mwili wa binadamu.
Kama kwa kuna mulika mwizi pale vizuri na CCTV, ili tukio lisingetokezea. Ya kulaumiwa ni serikali.
Tukio hili limezua wasiwasi miongoni mwa wenyeji wanaohisi huenda mwanamke huyo aliuawa kwingine na mwili wake kutupwa hapa. Kamanda wa polisi eneo bunge la Likoni Mombasa amesema kuwa uchunguzi wa kubaini ni nani waliotekeleza mauaji hayo ya kinyama umeanza, huku wanawake na viongozi wakitaka asasi za serikali kukabiliana na mauaji dhidi ya wanawake nchini.
Hii maeneo yetu ya approved area, hali ya usalama imekuwa ni duni zaidi. Watilie maanani kwa sababu haijulikani kesho itakuwa tena kwa mwingine. Mtu mwenyewe hatumjui ni mtu aina gani ama mwanamke aina gani ama watu waliofanya uhalifu kama huo kuja kudamp ile mwili pale, hatujui ni watu kutoka wapi ama watu aina gani.
Watu wa DCI walichunguza ile mwanzo mwanzo, wakaona huo mwili ulitupwa pale haukuwa na kichwa na mikono na miguu. Kwa hivyo tungeomba yule mtu yote angeona pahali pengine kuna hizo vipande za mwili, kichwa, mikono na miguu zimetupwa, anaweza ripoti kwa kituo cha polisi chenye kiko karibu.
Mr. Murkomen, the women of this country are crying. We are crying as women in this country. We are really crying and we're asking this big question. Where is the security for the women of this country? Who is to protect the women of this country? When are we going to end this GBV in this country? It is just rampant. It is too much.
Wakazi wakisalia na maswali chungu tele kuhusu ni nani waliotekeleza mauaji haya na ni vipi mwili huo ulipatikana katikati ya mtaa huo. Francis Mtalaki, Ringa Citizen, Mombasa.